Ya'budu haula'i ma ya'buduna illa kama ya'budu aba'uhum min qablu wa inna lamuwaffuhum nasibahum ghayra manqus. Walaqad atayna Musa alkitaba fakhtulifa fihi walaula kalimatun sabaqat min rabbika laqudiya bainahum wa innahum lafi shakkin minhu murib. Wa inna kullan lama layuwaffiyannahum wa inna kullan lamma layuwaffiyannahum rabbuka a'malahum innahu bima ya'maluna khabir. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun naru wama lakum min duni llahi min awliyaa thumma la tunsarun. Wa aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyiati dhalika dhikra lidh-dhakirin. Wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Falawla kana min al-quruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimma anjayna minhum wattaba'a alladhina zalamu ma utrifu fihi wa kanu mujrimin. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima Allah, illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wa ja'aka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Wa qul lilladhina la yu'minuna i'malu ala makanatikum inna 'amilun wantadhiru inna muntadhirun. Walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ilayhi yurja'u al-amru kulluhu fa'budhu wa tawakkal alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'malun. Ndivyo sura inavyohitimisha hii. Aya ngapi hizo? 100 na ngapi? Ha? Na 23. Ndio 123. Hiyo ndio sura Hud. Haya, tuone kama tunaweza tukamaliza pande lote hili kwa leo au tutabakiwa na kidogo kitakachotuchukua kwa siku nyingine. Fala taku fi miryatin mimma ya'budu haula'i, basi usiwe katika shaka dhidi ya wanachoabudu watu hawa. Mirya inaweza kutafsiriwa kuwa ni shaka na pia inaweza kutafsiriwa ubishi. Fala taku fi miryatin, basi usiwe kwenye ubishi, ushindani wa kichwa mchungwa usiokuwa na hoja, inatafsiriwa hivyo. Lakini ubishi nao unatokana na hiyo hiyo shaka, kwa sababu kama jambo una uhakika nalo huwezi kufanya ubishi. Kwa hivyo hata ukiitafsiri shaka itakuwa umekwenda mbali kidogo kuzungumzia lile chimbuko la ule ubishi, na ukitafsiri ubishi maana ni matokeo ya ile shaka. Fala taku fi miryatin, basi usiwe katika ubishi, mimma yaabudu haulai, kutokana na watu waabudu watu hawa. Maneno haya kwa mara ya kwanza anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala taku, na huu ni mtindo tu wa kusema Kikuraishi, lakini fala takun ndio Waarabu wengi wanatumia hiyo kwa nun, fala takun, lakini pia inatumika fala taku. Ikishakuwa ile kun imekuwa majzumun bila nahia au kwa namna nyingine yote, kama innaha intaku, Mithqala habatin min khardalin, fataku au fatakun, inajuzu kuweka nun na kuondoa nun. Kwa hivyo kiko kiraa cha kusema fala takun fi miryatin na kiko kiraa fala taku fi miryatin. Basi usiwe katika ubishi mimma yaabudu haulai, dhidi ya wanachoabudu watu hawa. Yaani wewe usishindane nao sana katika haya mambo ambayo wanayafanya. Madhali hawataki, achana nao. Wewe shikamana na wale ambao wanakukubali, wanakubaliana na wewe, mwende zenu. Usishindane nao sana, wala usikutie wasiwasi wala shaka, kwa nini bado wapo. Kuna mambo duniani yanaondoka polepole, hatua kwa hatua, na mengine hayataondoka mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo kuna wakati inabidi mengine unayaacha kama yalivyo, unaendelea na yale yako. Ukitaka mambo yote yabadilike yawe sawa sawa na unavyotaka wewe ulimwenguni, utapata kichaa bure, mengine yatakushinda, hayawi. Watoto wako uliowazaa mwenyewe, kuna mambo wanakukera na huwezi kuyabadilisha. Utajitahidi tu, lakini utafika mahala utasema bwana we, nimejitahidi, palipobakia namwachia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Raia wa nchi na wewe ni kiongozi wao, utataka uwabadilishe vile vile, kuna mengine yatakushinda. Waumini vile vile utataka uwabadilishe, mengine yatafanyaje? Yatakushinda. Kwa hivyo kuna wakati unayaacha kama yalivyo. Mbele anasema ma yaabuduna, hawaabudu illa kama yaabudu abauhum min qablu, kama wanavyoabudu baba zao waliokuwa kabla yao. Wao kazi yao kuiga tu na kufata, hawafuati hoja, wanafuata urithi. Urithi wakati mwingine katika mambo unaweza ukakupeleka ndiko, unaweza ukakupeleka siko. Kama babu yako alikuwa mpiga ramli, si lazima na wewe urithi ramli ya babu yako, unaweza kuiacha. Lakini kama babu yako alikuwa imamu wa msikiti, utarithi uimamu wa msikiti kwa kusoma, lakini si kwa sababu babu yangu alikuwa imamu na mimi lazima niwe imamu. Kwa yako mema ya kuchukua na yako mabaya ya kuyaacha. Lakini wao hawa kazi yao kuwafuata tu baba zao, likiwa jema likiwa baya, wao wanafuata tu, hawajadili. Na hilo ndio jambo ambalo halitakiwi. Ukilikuta jambo litizame, likiwa zuri lifuate, likiwa baya liache. Basi ma yaabudu illa kama yaabudu abauhum min qabl, hawaabudu hawa isipokuwa kama wanavyoabudu baba zao hapo mwanzo. Wa inna, na hakika sisi, lamuwafuhum, kweli tutawatimizia nasibahum, fungu lao, ghaira manqusin, pasina kupunjwa, pasina kupunguzwa. Tutawalipa sawa sawa na wanavyostahili. Na hiki ni kijembe kikubwa sana dhidi yao. Maana yake ni kama vile mfano mtu alikuwa ametoroka chuoni au skuli siku mbili tatu, alafu akaenda. Alipofika akaambiwa, na wewe utapewa haki yako sawa sawa na watoro wenzako. Hapa ni jambo la kushangilia au jambo la kusikitika? Hili haki yako sawa sawa na kama watoro wenzako walikuwa bakora 10 na wewe utapata 10 sawa sawa. Hii habari ya sawa sawa na kutendewa haki hapa haikufurahishi, itakukera. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema na wale waliofanya makosa hawa tutawalipa ujira wao sawa sawa, haupunguzwi kitu. Lakini si kwa kufurahisha, kwa kufanyaje? Kwa kukera. Yaani ile adhabu yao itakuwa ni ile ile wanayostahili bila kupunguzwa. Narudia maneno haya. Wa inna, na hakika sisi, lamuwafuhum, kweli tutawatimizia wao nasibahum, fungu lao, ghaira manqusin, pasina kupunguzwa, kamili, hatupunguzi kitu. Manqus maana kitu kilichopunguzwa, chenye naqs, upungufu. Ghaira manqusin, si lenye kupunguzwa. Ujira wao tutawapa kamili, yani adhabu yao tulopanga tutawapa ile ile, hatuwapunguzi kitu. Maneno matamu lakini yanaudhi kwa wale ambao yanawahusu. Hii ni aya imekuwa kama vile inajitegemea, na hatukuichukua kwenye darasa ya jana kwa sababu zile mbili zilikuwa zinajitosheleza nazo kwa upande wake. Sasa linaanza paragraph nyingine, walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fihi. Na nimewahi kusema mara nyingi kwamba ndani ya Qur'ani nabii aliyetajwa sana ni Nabii Musa, kwa sababu mambo yake yamefanana sana na Nabii Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Na pia pale Madina hasa palikuwa na changamoto kubwa ya watu wanaodai kumfuata Nabii Musa, Mayahudi. Sasa wanaambiwa kama mnamfuata kweli Nabii Musa, mbona Nabii Musa anafanana na nabii huyu Muhammadi? Mbona tena huyu mnamkataa wakati mambo yake na Nabii Musa yanakwenda sambamba? Kwa hivyo inatajwa habari za Nabii Musa. Walaqad ataina Musa alkitaba, na kweli hakika tulimpa Musa kitabu pia cha Taurati. Kwa hivyo msishangae kuwa Nabii Muhammad naye tumempa kitabu cha Qur'an, na Musa naye tulimpa kitabu cha nini? Cha Taurati. Ikawa anakwenda kwa muongozo wa maandishi. Nimekutana na mtu mmoja, yeye ni mganga wa kienyeji, anasema yeye hafuati Taurati wala Zaburi wala Injili wala Qur'ani. Yeye anafuata mambo yaliyofanyika kabla ya Taurati. Kuna katika Biblia kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Mwanzo, Kitabu al-Bad'i. Mna mambo mle anasema yeye ndo anayoyafuata. Maanake baada ya hapo ikaja Taurati. Taurati ikaja ikaharamisha baadhi ya mambo yalikuwa yakifanyika huko nyuma na mengine ikaenda nayo. Kwa hivyo anasema Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani hazifati. Anafuata kitabu cha Mwanzo. Ni mganga huyo. Humo ndani anafanya mambo ya ajabu kweli. Kwa sababu huko kwenye kitabu cha Mwanzo mambo ya haramu yalikuwa hayajatajwa, watu walikuwa wanapima wenyewe tu kwamba hili nalifanya, hili silifanya, hili nalitaka, hili silitaki. Kama ilivyodokeza Qur'ani ikasema, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-tauratu qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqina. Vyakula vyote vilikuwa halali kwa wana wa Israeli, vyote, hakuna cha haramu, illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa kile ambacho Ishaka, Israeli wa pili hapa ni Ishaka, aliharamisha yeye mwenyewe kwa nafsi yake. Nikasema mimi hichi sikitaki. Kwa hivyo ilikuwa suala ni kwamba anakataa tu mtu asichokitaka. Min qabli an tunazala tauratu, na hayo yalikuwa kabla ya kuteremshwa nini? Taurati. Qul fa'tu bitaurati fatluha, sema ileteni Taurati muisome, in kuntum sadiqina, ikiwa nyinyi wasema kweli. Maana mbona mnaendelea kufuata mambo ya kabla ya Taurati? Sasa yeye anasema anafuata mambo kabla ya Taurati, hakuna kitu cha haramu pale. Kwa haramu ni wewe mwenyewe tu kusema hichi sili, hichi sifanyi, basi. Tumefahamiana? Na kwa hivyo yeye anasema kumuoa mwanamke na dada yake ni halali, kumwazima mkeo rafiki yako ni halali, kwamba bwana mimi nasafiri nishikie mke wangu kidogo, ukizidiwa piga piga, au akizidiwa naye piga piga kidogo, nikirudi lakini uje unirudishie mwenyewe, unishikie tu kwa muda. Balaa, anamweka mtoto wake ndocha, inaitwa ndocha, wale wa bara kule wasema ndondocha. Yani anamfanya mwanawe kama mwehu hivi, anamfungia tu ndani, anakuwa kama mfugo, anamlisha na nini, akiamini kuwa zile riziki zote zilizopangwa kwenda kwa mwanawe zitakuja kwake, kwa hivyo fungu lake litaongezeka. Kwa hivyo anamweka ndocha mtoto wake mwenyewe. Anamtoa akili, anamfuga ndani. Mungu atuhifadhi na mambo hayo, eh? Hai, watu wetu nimewagundua, ukitaja jambo hivi alafu baadaye wengine wanakufuata nje, au siku ya pili, shekhe, unaweza kunitajia huyo mtu jina lake nani na anakaa wapi? Watu wetu, nikitoa mimi kitu hivi kidogo tu, basi baadaye mtu hunifuata tena pembeni, shekhe, unaweza kunitajia huyo mtu nani na anakaa wapi? Hatuendi sana namna hiyo, zitakuwa kesi nyingi, eh? Walaqad ataina Musa alkitaba fakhtulifa fihi, basi kweli hakika tulimpa Musa kitabu kile cha Taurati, fakhtulifa fihi, Akafanyiwa tofauti au kikafanyiwa tofauti. Ile fihi hey inaweza kurudi kwenye kitabu, inaweza kurudi kwenye Musa, lakini kwa kanuni nzuri ya lugha irudi kwenye kitabu. Fakhtulifa fil kitabi, pakatokea tofauti ndani ya kitabu kile, watu wakaleta tofauti kitabu kile kile, wengine wakatofautiana nacho. Kwa hivyo na wewe Muhammad kupewa Qur'ani alafu wengine wakaikataa au wakatofautiana nayo si jambo jipya. Na Nabii Musa tulimpa Taurati na watu wakatofautiana nayo ile Taurati, wengine hawakuitaka, wakataka kutumia yale yale mambo ya kale ya zamani yaliyokuwa hayana nini, hayana kitabu na hayana sheria. Na ndio vile vile mpaka leo si Qur'ani imeletwa, lakini hatutaki kuitumia yote. Kuna vitu watu wanaviacha katika Qur'an, na dunia yenyewe hasa inaviacha vitu katika Qur'ani. Hata katika hizo nchi za Kiislamu kuna mambo na Qur'ani yanaachwa. Kwa hivyo ndio yale yale na sisi tunayafanya, hatujafanya jipya. Fakhtulifa fihi, pakapatikana tofauti kuhusu kitabu hicho. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na isingekuwa neno limetangulia kutoka kwa Mola wako, laqudhiya bainahum, ingeamuliwa baina yao. Kama isingekuwa kuna neno limetangulia kutoka kwa Mola wako, ingeamuliwa baina yao. Yani kama Mwenyezi Mungu hakusema kwamba hawa nitawaweka kwa muda mpaka watakapokufa nitawafufua, nitawahesabu, basi angemaliza pale pale mambo. Mkitofautiana na kitabu chake anakupeni adhabu. Lakini sasa maneno ya Mungu yashatangulia kwamba hawa nitawasubirisha mpaka siku ya nini? Ya Kiyama, mpaka wakifa watakapofufuliwa watakuja kuhesabu. Kwa hivyo inakuwa hakuna haja. Katuacha Mwenyezi Mungu duniani, we tukimfata sawa, tukimpinga sawa, lakini anajua kwamba mwisho tutakufa, tutarudi kwake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ndo yale wanasema Waswahili, kama kuku wako mwenyewe usimtafutie manati, msubiri jioni atarudi kwenye banda. Wale kuku wa kienyeji ukimfuga kisha kuzoea nyumba, atakwenda huko, atazunguka, kijioni anarudi wapi? Anarudi kwao. Kwa hivyo msubiri arudi, alafu ndio utamchinja, utamtia adabu. Yaani kwenda kumsaka huko unamuinda. Kwa hivyo naye Mwenyezi Mungu hana haja ya kutuinda wala kutusaka sisi, anajua mwisho tutafanyaje, tutarudi kwake, tukirudi kwake atatuhukumu. Ndio kalimatun sabaqat, neno lililotangulia kuwa Mwenyezi Mungu atatusubiria sisi mpaka kufa, mpaka kiyama tuhukumu, mpaka litokee jambo kubwa sana ndo anaingilia kati. Lakini ulimwengu ukauacha unakwenda kwa mujibu wa kanuni alizoziumba, ili baadaye aje atuhesabu kwa matendo tuliyotenda. So walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno la Mwenyezi Mungu limetangulia, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, kwamba atawangojeza mpaka watakapokufa na atakapowafufua, basi la qudhiya bainahum, ingeamuliwa baina yao hapa hapa duniani. Ikawa ukaenda kinyume na Taurati wakati ule unatandikwa, ukaenda kinyume na Qur'ani wakati huu unatandikwa, unapewa adhabu pale pale. Angefanya hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hakupanga mpango huo, kapanga mpango atasubiri. Tumefahamiana vizuri. Wa innahum, na hakika wao, la fi shakkin, wamo ndani ya shaka, minhu, na kitabu hichi, murib, yenye kutatanisha. Wamo ndani ya shaka yenye kutatanisha na kitabu hiki. Yani innahum la fi shakkin muribin min hadha alkitab, hakika wao wamo ndani ya shaka kuhusu kitabu hichi, tena yenye kutatanisha. Yani wanatia shaka alafu inawapa utata, hawaliamini jambo sawa sawa. Kwenye ile Taurati wanashaka nayo, na kwenye hii Qur'ani nao wanashaka nayo. Muribin, yenye kutatanisha. Wa inna kullan, na kwa hakika wote, yani makundi yote mawili, walioamini Taurati na sisi tulioamini Qur'ani, au wale waliotofautiana katika Taurati, walioifuata Taurati na kuiacha Taurati, la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, kweli hakika atawatimizia Mola wako vitendo vyao siku ya Kiyama. Wote waliotofautiana, waliounga mkono, waliopinga, waliopita hivi, waliopita vile. Na hii inatufundisha sisi vile vile kwamba na sisi Uislamu tunazo tabia hizo za kutofautiana kwenye jambo lile lile moja, lakini Mwenyezi Mungu anasema wote atakuja kuwatimizia vitendo vyao. Mwingine anasali Idi kwa muandamo utakapoandama popote duniani, mwingine anasali Idi kwa kusikiliza muandamo wa ndani. Wa inna kullan lanuwafiyannahum a'malahum, na wote hao tutawatimizia vitendo vyao.
Sisi tuna mashaka Waislamu, tumechukua zile tabia za Kiyahudi kwamba mtu akishakuamini yeye yuko kwenye haki, hoja yake ni sawa sawa, basi anamzodoa, anamnyanyapaa yule mwingine, anamdharau, anambatilishia amali yake. Ikisha sali ya Idi, alafu akimwona siku ya pili mtu mwingine sala, na sala gani hiyo? Na kata viuno tu pale, si sala hiyo. Wewe umeamini kwamba ulivyosali wewe ni sawa sawa, ridhika. Yule mwenzako mwache. Kama unaweza kumfahamisha kwa hoja akakubaliana na hoja zako sawa, huwezi mwache, usimnyanyapae kwa maneno. Lakini sisi ndio tumekuwa kama Mayahudi, hatuwezi. Tukishatofautiana jambo tu, ukifika mfungo sita, kuna wale ambao si watu wa maulidi. Mmoja mimi si mtu wa mambo ya maulidi, lakini si yanyanyapai maulidi. Unasema haya, mwezi wa kula ubwabwa huo ushaingia. Haya si maneno. Mwezi wa kwenda kukata viuno huo, watakwenda kwa maisara sasa hivi kukata viuno. Haya si maneno ya kuambizana Waislamu. Wewe huyataki na una hoja zako, basi kama unataka kumwelekeza mtu kwa nini huyataki, fanya kwa taratibu zake zinazotakiwa. Kwamba mimi naona hayana hoja katika Uislamu kwa sababu zifuatazo, lakini si maneno ya kejeli na dharau. Hizi si tabia zinazotakiwa ndani ya Waislamu, lakini ndio tunazifanya. Hata na wale wa upande wa pili nao wana maneno wakati mwingine makali makali unaoyasema. Wanasema wanaokataa maulidi hawampendi Mtume. Watu wanasali hawampendi Mtume vipi? Kwenye adhana wanasema ashhadu anna Muhammadan rasul, kwenye tahiyatu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, tena hawampendi vipi? Hawamsalii Mtume vipi? Si kweli, lakini maneno ya kutupatupa tu. Pande zote mbili tunatupiana maneno ya ovyo. Hivyo sivyo inavyotakiwa. Hizo ni tabia za Kiyahudi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema inna kullan lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'mala, na hakika wote kwa kweli atawatimizia Mola wako vitendo vyao. Innahu bima ya'maluna khabir, hakika yeye kwa wanaoyatenda ni mwenye habari, anajua wanachokifanya kila kundi na kila msimamo anaujua, mawazo yao na vitendo vyao, ana habari navyo. Kwa hivyo mlipaji ni yeye, haina haja sasa ya kukaa kuchambulia. Wakati mwingine kwenye aya hizi zitarawehe kuna watu wanatoa maneno chungu zima. Kisha sali rakaa zake nane, anasema hao kazi yao kuinama na kuinuka miraka 20, watampeleka nani? Umeona, anaidharau ile tarawih ya raka 20 kwa kuwa kasali ngapi? Kasali 8. Na yule wa 20 naye vile vile anasema kazi yao kujitesa tu, wale waonekane wacha Mungu wanasimama sana. Sisi tumepanda C Express tusharipua saizi hapo. Sisi tumepanda Boeing bwana, tusharudi saizi safari yetu. Wao hapo tu hapo tu wanainama wakiinuka. Yule anamtupia huyu, huyu anamtupia huyu. Sivyo ilivyo. Na Mwenyezi Mungu hana habari yoyote. Hizo zote ni tabia za Kiyahudi. Waislamu tumeridhisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitahadharisha akasema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum, mtakuja kufata nyinyi nyendo za waliokuwa kabla yenu, shibran bi shibrin, shubiri kwa shubiri, dhira'an bi dhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law salaku fi juhri dhabbin la salaktumu, hata kama wangeingia kwenye shimo la kenge na yenyewe mngefuata mkaingia humu ndani ya shimo la kenge. Sasa na sisi tena ndo tunakwenda kupita mle mle katika masuala ya khitilafu, hatuvumiliani, hatuthaminiani, tunakejeliana. Haya, kuambizana kupo, kusikilizana ndio tatizo. Fastaqim kama umirta, basi kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Istiqama ni kuwa na msimamo. Fastaqim kama umirta, nyooka kama ulivyoamrishwa, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunaambiwa sisi Waislamu tushike msimamo, lile la sawa sawa tulifate, lisilokuwa la sawa sawa tuliache. Ndio msimamo, usiyumbe. Na hakuna jambo baya kama kuyumba, hasa kwa kiongozi.
Kwa sababu umma ukiyumba, atakayeurudisha kwenye mstari ni nani? Kiongozi. Lakini kiongozi akiyumba, wa kumrudisha kwenye mstari anakuwa hayupo, kwa sababu umma unamuogopa, ndo kiongozi wao, na umma unatarajia kuwa yeye ndo awaongoze. Tena ukae umma umuongoze yeye, inawezekana, lakini kazi yake ngumu. Tumefahamiana? Ndo mtu mmoja alisema, ukiona kilemba kimejaa tope, kanzu itakuwa vipi? Yaani mtu kavaa kilemba anatoka safari, afu kilemba kimejaa tope, kanzu itakuwaje sasa? Mpaka tope zifike kwenye kilemba, hii kanzu itakuwa vipi? Sasa ikiwa kiongozi keshachafuka, umma utakuwaje? Ikiwa kiongozi anayumba, umma utakuwa vipi? Fastaqim kama, zikuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Ukishakuwa na msimamo kama kiongozi anaambiwa Mtume salam, umma wako utakuwa na msimamo. Na sisi vile tulikuwa kama viongozi tulikuwa na msimamo, na umma utakuwa na nini? Na msimamo. Fastaqim kama. Ikiwa wewe kiongozi wa kidini, watoto wako wa kike na kiume wanavaa wanavyotaka ovyo, hawaheshimu taratibu za Kiislamu katika mavazi, unadhani utakwenda kumwambia nani avae Kiislamu halafu yeye akakusikiliza? Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Kwa hivyo fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Wa man taba maaka, na yoyote aliyetubu pamoja na wewe awe na msimamo vile vile. Kama huko mwanzo alikosea akaja akafuata. Na hapa zaidi na wahusu wale Mayahudi waliokuja wakakubali Uislamu, wakamkubali Mtume Muhammad sallam, na wao lazima wawe na msimamo, kwa sababu yeye asiyumbe akaumbishwa na Mayahudi. Kwa hivyo na Wayahudi wakislimu waje kumfuata msimamo wake. Fastaqim kama umirta. Lakini itaingia kwa Waislamu wote, na yoyote aliyetubu pamoja na wewe ashike nini? Ashike msimamo. Na pia wanazuoni wanachukua mafumu ya aya hii kwa mtu ambaye alifanya madhambi alafu akaja akatubu, anatakiwa awe na msimamo sana katika dini, kufuta yale yaliyopita kabla yake, awe na msimamo mzuri. Na nimeona watu wengi wana mifano hiyo, walikuwa watu wa ovyo, lakini walipoanza kushika dini wakashika msimamo vizuri. Wengi wapo, wengine mpaka unasahau kabisa yale mambo yake yaliyopita. Isipokuwa mara nyingi sana mtu kama alikuwa wa ovyo sana, hata akija akashika msimamo, kuna baadhi ya vipengele muviangalie kwa tahadhari, vidogo vidogo, lakini vinataka tahadhari. Siku moja kuna mtu mmoja alikuwa mkorofi sana wa zamani, akaja akatubu vizuri tu, akaingia msikitini, watu wa msikiti mpaka wakamchagua kwa mjumbe wa kamati ya msikiti, na alhamdulillah, mashallah. Lakini siku kwenye kamati walikuwa wanazozana kidogo, hawakubaliani, basi akasimama akakunja kanzu, msitotee ukanithi bwana, sasa tukubaliane. Anataka kupigana pale kwenye kamati ya msikiti, kwa sababu huko anakotoka alikuwa ni mtu rafu, ngumi mtu. Kwa hivyo anazirudishia tena pale, akamwambia bwana wewe ushatubu kwa msikitini, hatumalizi matatizo kwa ngumi humu, tunamaliza kwa maelewano. Akatanabai, akarudi. Nia yake njema, yeye anataka kumaliza matatizo, lakini kakumbuka ubabe. Waman taba ma'aka, na aliyetubu pamoja naye. Wala tatghaw, wala msifanye uovu. Tagha, kufanya uovu, kuvuka mipaka, kufurika, kufoka. Maji yakifurika vile vile inaweza kuambiwa tagha. Inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, hakika sisi yalipofurika maji tulikubebeni kwenye jahazi inayotembea ya Nuhu. Tagha ni kupitiliza, kuvuka mpaka. Sa maji yakifurika mafuriko yanavuka ule mpaka wa mito au mpaka wa bahari, yanakuja zake mpaka kwenye maeneo ya makazi. Na au yakichemka, maziwa hasa yakichemka, alafu ikawa umeacha pale, anaweza akapenda akapitiliza chungu au sufuria, akaja zake akafanyaje, yakamwagika, hata mchuzi inaweza kutokea hivyo. Kwa hivyo ile tagha ni kuvuka nini mipaka au kufurika, Basi au kutovukwa pia, Kiswahili cha ndani. Wala tatghau, wala msitovukwe yani msivuke mipaka, nendeni munyoke, lakini msivuke. Sasa angalia kwa nini kaweka neno wala tatghau, wala msivuke mipaka. Mara nyingi sisi tunapozungumzia kuvuka mipaka tunazungumza wakati wa mambo ya shari tu, Kwamba yule kavuka mpaka kwenye zinaa, kavuka mpaka kwenye pombe, kavuka mpaka kwenye wizi, kavuka mpaka kwenye matusi. Kweli ipo kuvuka mpaka kwenye dhambi, lakini je, kwenye mambo ya kheri hakuna kuvuka mpaka? Kwani hapa alikuwa anazungumzwa madhambi? Fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na wale waliotubu pamoja na wewe, wala msivuke mpaka katika nini? Katika huo msimamo. Huko liko jambo la kuvuka mpaka kwenye msimamo. Mtu anakuwa na msimamo wa masoksi mpaka anavuka mpaka. Si hatusemi kwamba ukivaa soksi sala yako haisihi, la hasha. Madhali una udhu ukivaa soksi sala itasihi, hatuna tabu yoyote sisi. Lakini yeye anafanya inda mpaka anakuwa na pea ya akiba ya soksi kwenye gari au kwenye buti ya pikipiki yake, alimradi akitaka kuswali weka vaa soksi. Sasa huyu bwana tatgha, umevuka nini mpaka, analazimisha yani kwamba lazima iwe hivyo. Najua kuna watu yatawakera, lakini nasema hii imekuja mahala pa mambo ya kheri, wala tuseme si kuvaa soksi na kusali na soksi ni jambo la shari, lakini kuvuka mpaka tena. Au mwingine anajua kuwa wanazuoni wanasisitiza wakati wa kusujudu mwanamume akunjue viungo vyake, asijibane bane kama mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajibane, mwanamume akunjuke. Basi tena yeye rafiki yangu, hii mistari iliyopangwa kwa kusujudu haimtoshi, anageuka mjusi au kenge, anakwenda zake mpaka mwisho kule fya. Wala tatghau, katika misimamo msivuke mipaka, japokuwa ni mambo ya kheri, msipitilize, msifurike, msifike top. Tunakubali ipo sunna ya kupiga mswaki, na tunakubali kwamba ziko tawili za kusema mswaki unapigwa wakati wa kutia udhu, na wengine wakasema hata pale wakati wa kusimama kwenye swala unaweza kupiga mswaki. Wako wanaotafsiri hivyo kwa mujibu wa hadithi zilizokuja, hatukatai. Lakini yeye tena na swaki lake kaliweka hapa, tena ile sehemu ya kupigia mswaki ile kusugulia meno ndio kaiweka juu, imechanua hivi, alafu unaanguka upande wa pili. Ukakifunga swala, mtu mwenye safu ya hapa na feni likipuliza ngoma yote inaelekea upande wake ule uchejua. Naye akifika pale analianza hii yote hiyo ni kuvuka nini? Jambo ni zuri, lakini limezidi. Ndio maana matabiina hata katika mambo ya ndevu wakasema basi afadhali mtu afuge ndevu alafu afanye kabdha, azikamate hivi, alafu zile zilizozidi hapa afanyeje? Azitoe. Hajakatazwa kuziachia, nasema huu ni wastani, angalau zimefika hapa. Hasa mwingine wako, lakini kwa huku kwetu sisi hatuna sana sana. Unaweza kwenda Afghanistan huko, unakwenda sehemu za India, baadhi ya sehemu unamkuta mtu ana kitu kakipakata kwenye mapaja, madevu yako mapajani hapa, anayapuna, anashanua, anayapuna kwenye mapaja. Hatukatai jambo la kufuga ndevu, sunna nzuri, lakini kupitiliza je? Haya, kuna yale ya kusema kwamba nguo mwanamume isifunike kisigino, sawa, yapo tunajua, lakini mwingine anakwenda mpaka inakuwa akisujudu kule ndani unamuona yale mambo hadharani, Na ndio maana unakuta wengi wanatafuta mapenzi siku hizi. Ile mambo ya kuvaa vikoi kama zamani ile hawezi, kwa sababu ile kanzu yake ikipiga na kikoi, akija kainama kamera, nipeleke Kagera nikapige kamera. Akipakiwa kwenye bodaboda itabidi akae kama mwanamke, maana akikaa mkao wa mwanamume itakuwa tatizo. Sasa tena too much. Mwingine imemkuta sasa ile bukta yake ndio imekwenda mpaka kufunika magoti, ile kanzu yake inapeperuka hapa kwenye magoti. Pa, nikamuuliza hilo shati umenunua wapi? Sasa hizi zote ni kuvuka nini? Mipaka. Sisi hatuyakatai mambo, lakini tunasema tuvuke mipaka. Na najua wengine tukisema hivyo wasema shekhe anapenda kukejeli.
Yuko mmoja mmemsikia sasa kwenye nini, nasema shekhe wetu anapenda kejeli huyu. Si kejeli, nafundisha kwa maneno ambayo yanapunguza hasira. Sitaki hasira wala chuki, nataka mtu alipokee jambo kwa ulaini, analitaka alishike, alitaki basi. Ndio maana nalipeleka kidogo kwa namna nyepesi nyepesi, kama ya utani hivi, lakini ndo tunafundishana. Ukitaka kuua nyani usimtizame usoni, unaweza kumfananisha na mjomba ikakujia huruma. Twendeni. Wala tatghau, wala nini, msifurike, msivuke mipaka, msizidishe. Innahu bima ta'maluna basir, hakika yeye kwa mnayoyatenda anaona, anaona vitendo vyenu. Kwa hivyo hamna haja ya kuzidisha kwa mpaka aone kwa Mwenyezi Mungu sisi ni nisfu saki, nusu muundi. Hamna haja ya kuzidisha sana sunna mpaka aone kwa anapiga mswaki mpaka kadikamati sala, na swaki lenyewe linaonekana na kila mtu. Si lazima, hatusemi ni mambo ambayo hayapo, yapo, lakini kupitiliza tunazungumza. Kwa Mwenyezi Mungu anaona kadiri ulivyojitahidi. Tumefahamiana?